Mtazamaji wa ITV, kama unavyoshuhudia nyuma yangu, hili hapa ni lori ambalo limeanguka katika eneo hili la Mzambarauni ambalo liko pembeni kidogo mwa stendi kuu ya mabasi Msamvu Morogoro, na kumwaga mafuta ambayo wananchi wamekimbilia bila kujali athari ambazo zinakuwa mara nyingi zinajitokeza katika magari huwa yakipata ajali na kuweza kumwaga mafuta.
Nilikuwa nimekaa naanza kupika, lakini nikasikia kishindo. Nilipoinuka nikaona gari limeanguka, mafuta yanamwagika chini. Watu wanajua kwamba ni hatari, ila bado watu wameendelea kuchota mafuta na wanaondoka nayo. Ndio maana wamekuja pale vijana kibao, dada tuuzie hata madumu. Nikasema mimi siuzi dumu lolote, madumu yangu yaacheni kama yalivyo, sitaki mtu abebe chombo changu akachotee mafuta.
Sasa mimi hatua niliyoichukua sikuwa na kingine, kwa sababu nimewahi kusikia ajali kama hii kabla iliwahi kutokea na watu wengi walikufa. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, kwa uamuzi wangu mimi nilikuwa natoka ili nisogee mbali na tukio.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo wa Mzambarauni Bwana Peter Lubisi na diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Ali Kalungwana wamesema.
Kaa nyumbani, ghafla wananchi wakanipigia simu kwamba kuna tukio limetokea mtaa wa Mzambarauni hapa ambao karibu na darajani, njia ya kwenda Nane Nane. Kwa mimi taharuki niliyoipata haraka haraka na kuambia kwamba wananchi wapo waliojitokeza kwenda kuchota mafuta. Cha kwanza nikampigia mkuu wa polisi mkoa wa Morogoro, nikampa hizi taarifa, akaniambia sawa, nitatuma vijana wangu kwa haraka. Lakini nashukuru Mungu, mkuu wa mapolisi ameitumia hiyo kazi kwa haraka kweli.
Maaskari wamewahi, ulinzi shirikishi umewahi, serikali ya mtaa imewahi kuhakikisha hakuna anayechukua mafuta kienyeji kienyeji. Gari lilipopiga mzinga mara kwanza, kwa kweli wako watu ambao wamechukua mafuta, lakini asilimia kubwa wamefukuzwa na maaskari. Mimi kama diwani wa kata natoa pongezi.
Hata hivyo, jeshi la polisi na jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro lilifika katika eneo hili kwa wakati na kuweza kudhibiti haya ambayo yalikuwa yanaendelea hapa ili angalau kutosababisha athari zingine kuweza kujitokeza.
Gari hiyo ni umiliki wa kampuni ya Njombe Filling Station ambayo ilipata ajali ya tenka mafuta ambayo ilikuwa imebeba mafuta lita 41,000. Upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji tuweza kufika kwa wakati, tukakuta gari ishaanguka. Kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuliweza kudhibiti tukio hili, kwa maana kwamba kwa sababu tenki limeanguka na mafuta yamemwagika chini, kwa hiyo tukaweza kuzuia isiweze kuleta madhara zaidi kwa wananchi, au hiyo tabia ya watu wananchi kuchukua mafuta kwenye vyombo vya usafirishaji hususan ya matenka. Kwa hiyo kwa upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji, madhara ambayo yametokea mpaka sasa hivi kutokana na hii ajali, kwa upande wa binadamu hakukuwa na kifo ambacho kilitokea, ila ni majeruhi tu ambayo ni ya dereva wa hilo gari ambayo anajulikana kwa jina Daniel Miruli.
Aidha, ASF Miala amekemea vikali wananchi kukimbilia kuchota mafuta mara magari yaliyobeba mafuta yanapoanguka na kumwaga mafuta, na hapa anaeleza.
Tunapenda kutoa wito kusisitiza tena, kwanza kitendo cha wananchi yule kuchukua mafuta kwenye ajali kama hizi hakiruhusiwi. Kwanza ni hatarishi kwa wenyewe na kitendo cha kiuhalifu. Sasa tunapenda kutoa wito wananchi wanaposikia ajali kama hizi kwa mafuta kumwagika, wasiwe na tendency kwamba kuchukua vitu na kuweza kubeba mafuta. Imagine kama ingekuwa haba ni petroli au mafuta ambayo yanaweza kalipuka. Kwa hiyo tuna maana kwamba ingesababisha vifo, watu wakapata madhara.
Mtazamaji wa ITV, nyuma yangu unachokishuhudia si kwamba ni dimbwi la maji, la hasha. Haya ni mafuta ambayo ni baada ya ajali ya lori hili hapa kuanguka na kumwagika mafuta na kupita chini ya kalavati na kuja kuwa katika eneo hili hapa. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.